Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu hii ya Fundi Jabir Online TV. Na kama tulivyotoa ahadi, tutakuwa tunaendelea kuwapa faida mbalimbali zinahusiana na mambo ya dini na dunia. Na leo bimashiatillahi tupo katika somo letu la at-tajwid. Kwa kuwa tuliazimia kuhakikisha faida hizi tunazifikisha kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho Allah ametuafikisha katika kidogo, basi tunamegiana kupeana na wenzetu. Ndugu yangu unaitufuatilia, leo ni siku ya kwanza au somo la mwanzo kabisa katika somo la hukumu za tajwidi. Ndio tunaanza na kitabu chetu kama unavyoona hapo katika mukaddimatu. Hichi kitabu ni Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid, na bimashiati llahi tutakuwa tunafikisha kidogo kidogo kadri ya wasaa ambao tutawafikishwa. Na leo moja kwa moja funua kitabu katika sehemu hiyo iliyoandikwa mukaddimatu, yani utangulizi, na tutaanzia hapo na tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, bila kuchelewa na kupoteza muda. Mukaddimatu, utangulizi. Kitabu hichi kimekuja katika mpangilio wa maswali na majawabu. Hapo imeulizwa sin swali, manake ma haqiqatu tajwidi lughata wa istilaha, upi uhakika wa tajwidi kilugha na kisheria? Bimaana nini maana ya tajwidi katika lugha ya Waarabu na sheria au kanuni kwa wanachuoni wa visomo vya Qur'an? Anasema jim jawabu, at-tajwidu lughatan al-ityanu bijayid. Tajwidi kilugha maana yake ni kuleta au kufanya vizuri, kufanya vizuri. Wastilahan, na kisheria kwa wataalamu wa visomo vya Qur'ani wanavyoni, kwa mujibu wa sheria, anasema ilmun yu'rafu bihi, ni elimu ambayo itakuwezesha kukujuza au kukuelimisha i'ta'u kulli harfi, kwa kuipa kila herufi haqqahu, haki yake, wa mustahaqahu, na kinachostahiki, minasifati, katika sifa, walmududi, na mada, yani ima kuvuta, wa ghaira dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, ka tarqiqi, kama kuifanya herufi kwa nyepesi, wa tafkhim, na kuifanya kwa nzito, wa nahwihima, na mfano wa hayo mawili. Hiyo ndiyo maana ya ilo neno tajwidi kisheria. Akiendelea sin swali, ma ghayatuhu, ma ghayatu ilmi tajwidi, nini lengo la elimu ya tajwidi? Lengo lake ni nini? Jim jawabu, ghayatuhu, lengo lake bulughu tiyanati fi itiqani lafdhi alqur'ani, kukufikisha mwishoni kabisa katika matamshi ya Qur'ani, yani kuyasoma sawa sawa yale matamshi ya Qur'ani, ala ma tuluqiya min alhadharati nabawiyya, Kama vile ilivyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile kikao cha Mtume, katika yale mapokezi, katika ile hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa afsahiyati, ilikuwa ya kifasaha. Waqila, na imesemwa, ghayatuhu, lengo lake, saunu lisani anil khata'i fi kitabillahi ta'ala, kuepusha ulimi kutokana na makosa, kukosea katika kitabu cha Allah Taala, yani katika kusoma. Hayo ndiyo malengo mengine. Swali lingine, ma hukumu shari'i fi ilmi tajwidi, ipi hukumu ya kisheria katika elimu ya tajwidi? Ipi hukumu ya kisheria katika elimu ya tajwidi? Jim, jawabu, at-tajwidu la khilafa fi annahu fardhu kifayati. Tajwidi hakuna ikhtilafu kwamba yenyewe elimu ya tajwidi ni faradhi ya kifaya. Faradhi kifaya katika aina ya pili ya faradhu, katika faradhi ziko aina mbili, faradhi al-aini wa faradhi kifaya. Faradhi al-aini ni lazima unampasa kila mukallafu, akikosa anapata madhambi, yani kwamba lazima atekeleze. Kila mtu ambaye ni balighan aqilan ndio akitekeleza kama swala tano na nyinginezo, hiyo ni faradhi kifaya, faradhi al-aini. Na faradhi kifaya ni aina ya pili, bimaana faradhi kifaya ni faradhi ambayo inawajibisha kila mukallafi, lakini sio wote. Kama wakitekeleza baadhi yao, basi wale wengine wanaporomoka makosa, kama salatu janaiza, kama swala ya jeneza na mengineyo, kwamba wakitekeleza baadhi wengine wanaepukana na makosa. Sasa elimu ya tajwidi ni faradhi kifaya, bimaana inawahusu baadhi, yani baadhi maana yake katika Uislamu, ima katika eneo maalum, sehemu, au kuchukuliwa katika kama kijiography katika mji, kitongoji, mtaa au msikiti. Kama atakosekana mtu anayejua elimu ya tajwidi, basi unapata makosa watu wote. Lakini kama akipatikana mtu anajua, basi wanaepukana na makosa watu wote. Bimaana kuijua elimu ya tajwidi ni faradhi ya kifaya, maana yake haipasishi kwa watu wote, haipasishi kwa watu wote. Baadhi wakiwa nayo basi yawatosha na wengine wataepukana makosa. Akasema wal amalu bihi fardhu aini, na kuifanyia kazi hiyo Qur'ani au hiyo tajwidi, kuifanyia kazi maana yake Qur'ani kuisoma kwa tajwidi ni faradhi ya aini, faradhi ya lazima. Bimaana Qur'ani haipaswi kuisoma pasi na kihukumu za tajwidi, ni haram. Bimaana kuisoma Qur'ani mtu kinyume na ilivyoteremshwa, ilivyopokewa, kinyume na alivyosoma Bwana Mtume ni makosa, ni madhambi. Kwa hiyo akasema ala kulli muslimin wal muslimati, kwa kila muislamu mwanaume na mwanamke, minal mukallafina, katika waliokalifishwa na sheria, bimaana balighan aqilan, mtu aliyekuwa balighe na mwenye akili. Hapa kidogo kuna maelezo ya kufafanua ili ieleweke vizuri, kwamba kuisoma, yani kujifundisha elimu ya tajwidi ni faradhi ya kifaya, haiwalazimishi watu wengine, lakini bimaana kwamba kama akikosekana mtu anayejua elimu hiyo, basi ni watu wanapata madhambi, lakini akiwepo basi watu yanaondoka makosa. Lakini pia kuisoma Qur'ani yenyewe inatakiwa uisome mtu kwa vile inavyotaka tajwidi, sio mtu anakurupuka tu kusoma anapata dhambi. Kwa hiyo bimaana yatakiwa mtu ajifundishe Qur'ani kitajwidi, kwani unaweza ukasoma Qur'ani pasi na hukumu za tajwidi, Au unaweza kusoma Qur'ani kitajwidi bila kuisoma ilmu ya tajwidi, kwa sababu elimu ya tajwidi ni elimu ambayo itakujulisha kujua mada ni nini, sifa za herufi, kujua kisimamo, visimamo, elimu ya kusimama, unasimama vipi, unaanzaje kusoma, na wapi panahitajika kufanya uzito au kufanya wepesi. Hii ni elimu maalum, lakini pia ni elimu maalum yasomeshwa kupitia vitabu. Lakini kama mtu atasomeshwa Qur'ani akakariri tu vile kuvuta, kusimama, sifa za herufi, namna ya matamshi yake, akaisoma, akasomeshwa, akakaririshwa vizuri, basi huyu atakuwa anasoma kitajwidi, ingawa elimu yenyewe ile kanuni zake hazijui, lakini akahifadhishwa, akakaririshwa kitajwidi, anakuwa yuko sawa sawa. Bimaana kwamba wanaweza wakawa watu wengi wamekaririshwa kukariri, lakini wajuzi wakawa ni wachache wenye kujua zile nukta kama ilmu jinsi ilivyo, kuijua kama ilmu wakawa ni watu wachache, lakini wakabakia wengi wakisoma katika hukumu kwa kukariri vizuri katika usomaji kutokana na vile walivyosomeshwa kutoka kwa walimu wao. Kwa hiyo hicho ndio kinachotakiwa, kwamba kuisoma Qur'ani vizuri ndiyo hukumu inayotakiwa, na kuisoma kwa makosa ni jambo hili halitakiwi. Inshallah tutaishia hapa kwa leo na tutaendelea bimashiatillahi, Mungu akipenda, katika darasa linalofuata. Usikose kutufuatilia na kukumbusha pia kusubscribe ili ziwe zinakufikia darasa zinavyokuja moja kwa moja. Na usisahau kulike, kushare. Kama una maoni basi usisite kutuandikia. Na mwisho usisahau kutuombea dua. Allah akulipe na wewe na sisi.